Hello, habari, ni Mr. Julius. Leo tena nakuletea mfululizo wa masomo yetu ya Ifahamu Sheria. Siku ya leo nimekuandalia somo fupi, somo rahisi ambalo kila mtu anaweza kulielewa. Somo letu la leo ni somo ambalo linatoka katika kanuni ya adhabu yetu nchini Tanzania. Tutaenda kujifunza aina mbalimbali za adhabu ziwezazo kutolewa na mahakama. Kwanza tufahamu adhabu ni nini. Naweza nikasema tu adhabu ni kitu ambacho anakipata mtu baada ya kufanya kosa fulani. Na adhabu nchini Tanzania zinaweza kutolewa na mahakama, lakini kama tunavyofahamu tuna mfumo wetu mzuri wa kubadilishana tabia ambao huwa tunaufanya majumbani kwetu. Mtoto akikosea tunaweza tukamchapa, tukafanya nini, madamu tu aweze kuacha kile ambacho amekifanya, ambacho aidha tunakiona ni kibaya kwa mlengo fulani. Lakini niseme tu lengo kubwa hasa la kutengeneza adhabu ya makosa mbalimbali yanayofanyika ilikuwa ni kuhakikisha tuna shape behavior ya watu au tunatengeneza tabia za watu kutoka katika tabia mbaya na kumfanya huyu mtu akiache kile ambacho amekifanya na kuwa mtu mwema, kuwa mtu anayependeza na anayefuata taratibu zilizowekwa. Mfumo wetu wa sheria nchini Tanzania unatuguide kwamba adhabu inaweza ikatolewa na mahakama peke yake nchini Tanzania. Ukisoma katika sheria za kanuni za adhabu kifungu namba 25 pale kinaeleza kwamba adhabu zote zinatolewa na mahakama, na adhabu ambazo zinatolewa na mahakama zipo za aina mbalimbali. Adhabu hizo zinaweza kuwa adhabu ya kifo, adhabu ya kifungo, adhabu ya faini, adhabu ya kulipa fidia, adhabu ya kupewa zuio la muda na adhabu nyingine nyingi. Nafikiri leo nitaenda kueleza adhabu moja baada ya nyingine. Nikianza na adhabu ya kifo. Adhabu ya kifo ni aina ya adhabu ambayo inaweza kutolewa na mahakama kwa mtu ambaye amefanya makosa mbalimbali kama makosa ya mauaji, kaua, anaweza akapata adhabu ya kifo. Na ukisoma katika kifungu cha sheria, katika sheria ya kanuni za adhabu kifungu namba 26 kinaeleza kwamba adhabu ya kifo itatolewa kwa mfumo wa kunyonga mtu. Yaani mahakama inapotoa adhabu ya kifo, lazima adhabu hiyo ya kifo itekelezwe kwa mtu kunyongwa au kuning'inizwa kwenye kamba mpaka umauti utapomkuta. Lakini pia adhabu hii ya kifo hutolewa na mahakama kama nilivyosema mwanzo. Adhabu hii ya mahakama pia kwa mwanamke ambaye inasadikika au inasemekana ni mjamzito, kuna procedure tofauti za kufuata, kwa sababu hatuwezi kumuua huyu mwanamke ambaye ana kiumbe tumboni, as long as kile kiumbe kilichoko tumboni hakina makosa yoyote. Kwa hiyo kuna utaratibu wa kufanya au namna ya kutengeneza namna bora kwa mwanamke ambaye amehukumiwa kifo, ikibainika wakati ameshahukumiwa kifungo, ameshahukumiwa kifo, ikibainika kwamba huyu mwanamke ni mjamzito, basi mahakama itafuata procedure za kuhakikisha inabaini uhalisia wa hilo jambo, na ikishabaini uhalisia wa hilo jambo, basi adhabu hiyo itabadilika kutoka kwenye adhabu ya kifo kwenda kwenye adhabu ya kifungo cha maisha.
Kwa hiyo mwanamke yoyote mwenye mimba au mjamzito amepewa hiyo privilege ya kubadilishwa kwa ile adhabu yake ambayo amepewa awali ya kifo na kuhama kutoka kwenye adhabu ya kifo kwenda kwenye adhabu ya kifungo cha maisha. Adhabu nyingine ni adhabu ya kifungo. Hii nafikiri ni common, inafahamika kwa Watanzania wote. Watu wamekuwa wakifungwa, kila mtu atafungwa kulingana na makosa aliyoyafanya. Mtu mwingine anaweza akafungwa miezi 6, mtu mwingine anaweza akafungwa mwezi mmoja, mtu mwingine anaweza akafungwa miaka 2, mwingine miaka 3, mwingine miaka 5, mwingine hata kifungo cha maisha. Ina depend na kosa ambalo umelifanya. Lakini adhabu hii ya kifungo inaweza pia ikatolewa sambamba na adhabu ya fine. Unaweza ukapewa kifungo cha miezi 6 na faini isiyozidi labda 600,000, 700,000. Ina depend na nature ya kitu ambacho, nature ya kosa ambalo limefanyika. Lakini pia adhabu hii ya kifungo inaweza ikatolewa yenyewe au ikabadilishwa, ikatolewa ukalipa fine badala ya kupata hiyo adhabu.